Kwa sababu hii ni
Tomu huyo hapo. Watu kutoka Dodoma. Watu kutoka Dodoma.
MC wa taifa.
Ai, MC wa taifa mwenyewe kabisa bwana. Bwana wazee wa Bongo5 bwana. Bongo 5.
Leo ndo siku yenyewe leo.
Yes, hii ni harusi ya taifa. Yes.
Sawa bwana, kila la heri bro.
Bwana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo unaona harusi ya MC wa taifa MC Pilipili ndio hivyo ambavyo ilivyoanza na
Yes.
Asante sana, nashukuru.
Mimi I'm so excited.
Ehe.
Yaani nimefurahi katika kiwango ambacho siwezi kuelezea.
Okay.
Yeah, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nimesubiri, nimetamani kuoa kwanza nikiwa na miaka 20. Yeah. Ndio ilikuwa ni hamu yangu ya kwanza ya mimi kutaka.
Hapo kwa sawa. Nenda kwa.
Ninaomba nafasi ya kutosha, ninaomba nafasi ya kutosha kwenye lango la kuingilia. Ninaomba nafasi ya kutosha. Makofi mengi tafadhali. Vigelegele baada ya kujasikia. Ninaomba nafasi wapate kuingia. Kumbukeni tuko
Imani ni mwenyewe ama si mwenyewe?
Ndio mwenyewe kabisa.
Okay, asante sana. Basi naomba wageni, mapadri, wachungaji na watu wote mnaweza kukaa chini, alafu maharusi wetu watapata nafasi kufika hapa mbele ili tupate nafasi kwa ajili ya kuendelea na ratiba yetu ya harusi.
Kipo pale.
Karibuni hapa mbele maharusi wetu ili mpate nafasi kuwageukia washiriki wapate nafasi kuwaona, na wachungaji wote, viongozi wa serikali, wazazi wa bwana harusi na wazazi wa bibi harusi, washiriki wote wa Mbezi Chapel, marafiki na ndugu wote, tuna furaha kubwa sana. Filomena, je, mbele za Mungu na wa mashahidi unampokea mwanaume huyu au mume wako kamili kukaa naye katika hali ya ndoa takatifu?
Ndiyo, ninampokea mume wangu.
Je, kuna kibibi gani ambacho niko nacho cha kuonyesha ishara ya upendo wenu siku ya leo? Kuna hizi pete ambazo pete hii haina mwanzo wala mwisho. Ndiyo ombi letu kwa imani kwa maneno haya nyuma yangu. Kwa pete hii, kwa pete hii
Kwa pete hii na kupokea uwe mke wangu
na kupokea wewe mke wangu katika nyakati za baraka
katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo,
katika nyakati za furaha.
nitakulinda, nitakupenda, nitaambatana nawe peke yako
Nitakulinda, nitakupenda, nitaambatana nawe peke yako hadi ukamilifu wa dahari.
hadi ukamilifu wa dahari.
Asante. Furaha zaidi
Nitakupenda,
Nitakupenda,
nitapatana na peke yako
nitaambatana na wewe peke yako hadi ukamilifu wa dahari.
hadi ukamilifu wa dahari. Asante sana DJ. Basi ningeomba maharusi wetu wapige magoti na ningewaalika wachungaji wote ambao wamefika.
Ambayo unazaliwa. Sasa watu watashangilia sana, watapiga vigelegele sana, ila hutokuwa na akili kuweza kujua. Siku nyingine ya mwisho ni siku utakayokufa. Siku utakapofariki, mzee wangu mzee Mengi angeona jinsi ambavyo wale vilema, wale watu wengine walivyokuwa wanatandika nguo, wanafanya nini, angejisikia vizuri sana, lakini ameshaondoka. Kaka yangu marehemu Ruge, siku yake ya kifo alishangiliwa na watu wengi sana, walikuwepo watu wengi sana amina, ambao walikuwa na huzuni sana, lakini hawakuwa na nafasi. Ukioa ndio siku pekee ambayo unaisherehekea sherehe ya maisha yako ukiwa hai. Kwanza utaona wanaokupenda kwa dhati, utaona watakapokuwa kuchangia, watakapokuwa karibu na wewe, utaona, umeona, na utafeel, umeona, utaona. Lakini pia watu ambao kinyume na wewe utaona. So siku ya ndoa ni siku ambayo ina mchujo mzuri sana utakao kuonyesha marafiki zako sahihi na marafiki wasio.